Mesdames et messieurs, bienvenue dans cette antenne de Dayone Media. Alors leo tunaamua kwenda kuwakutanisha na nini kuwapitikana mvile yetu ya Goma. Leo tumeamua kwenda kuwakutanisha na ule kaka mwenye waliweza piga kofi mu Veux-tu m'épouser. Alors wamingi walisema kutokana na video yenye iliweza kucirculer ke bamerudishana tena na Hani, donc na ule dada mwaliweza mpiga kofi mu Veux-tu m'épouser. Alors njo Dayone Media imeamua kwenda kutafuta ule garçon na kuongea naye na kumuuliza eske ni kweli bameweza rudishana tena na ule dada mwaliweza mpiga kofi wanaita Hani Hyacinthe Hani. Alors Ude ni msanii pia mwanafanya poa, lakini usi maneno iliweza circuler kutokana na circonstance iliweza pitika ya kusema ke mwanamke anakupiga kofi mu Veux-tu m'épouser, unamdemanda mariage. Alors sijue banasema usharudishana naye kutokana na video yenye iliweza circuler, sijue circonstance ilikuwa.
Ku video yenye iko na circuler yenye tuko pamoja naye, c'était en amitié voir par invitation nzo walituinvite quelque part. Alors upe najua Goma na mtu akishakuwa star makamera na kwa tout le temps bakikuona tu na apparaître face kila wakupenda atwale kamera zo créer contenu, atakamata kamera zo créer contenu. En fait haiko kurudishana ki mapenzi, ni kurudishana kikazi, voilà.
Alors HK Wood amekuwa msanii mwenye anafanya poa, tukaenda mu muziki yake. Alors sijue leo hii ulishakuwa na nyimbo ngapi?
Nyimbo ziko mingi bro, ziko mingi. Kutokuzitosha si kusema hakuna nyimbo, ni juu ya kuona ke peut-être possibilité ya kufanya promotion ya nyimbo iende mbali gisi mtu anajisikia nzo yenye ya kuwa me nyimbo hazo ni za mingi. En fait nikisabia nyimbo ziziko ku YouTube sasa hii kuko Dunda, Ruka, Mamfu, kuna kuwa Amen, kuna kuwa Give Me, kuna kuwa Dus, kuna kuwa Only You. Tutaweza iko natoka deja hapa kesho. Kumwenye ataona hii video inaweza kuwa soit kesho, soit après 2 jours, 5 jours, ça dépend na ile yenye ataonea kwa hii video, mais tutaweza inatosha video yayo kesho.
Alors HK Wood ni mtu mwenye wanasema ke anafanyaka video za bien muvile ya Goma, na eske weye labda hauogope utaendelea tu kufanya video za bien ama soit jo uta ama labda watu wanaogopa kusema no kesho ama kesho yake, kutokana na mashabiki yako unaweza shtukia umefanya tena labda video ya chini kushinda zile mavideo zenye watu walikuzoea ndani.
Video ça sert à rien toshe video ya classe na haitaonekana, haitaonewa na mtu. Comme par exemple niko na maclip za bien zenye ni za bien, clip za bien zinafanywa kwa dépense mais hazionewa na mtu. Donc Unaweza, kwa mfano Give Me ni chanson yenye en tout cas tulitia kwa force na director Julien Wenga.
Kwa mfano
Kuna kuya kuwa Mamfu de même iko na clip ya bien, Dunda iko na clip ya bien mais hazionewe. Pourquoi? Ile pesa ya kusema mtu atafanya promotion akazishe, ndio nakia kutana utaemelea kazi, utaemelea musique na haianza lipa ukoma. Donc ni question ya kubalancer selon avec kazi yetu ya mikono ya photo, video. Donc ni question ya kuyo ulipata kidogo huku ifo ye uligabula ezu uishi utie mukazi na urenforcer aussi matériel. Donc haitupermettre kusema tufanyie musique promotion bien, mais pesa ikikuwa ya kufanya promotion, donc siwazi kama uko hata artiste mwenye kona clip ya bien hapa.
Clip zako ndio za kwanza.
Bon, si number one, number one.
Maki unasema clip zako ndio zinazimisha clip zote za watu ba artist ya Goma.
Hakuna Goma, hakuna clip.
Zaidi yako.
Goma hakuna clip.
Maki sasa mclip zote za Goma ya wapi ndio unaweza linganisha tena yako moya?
Mu clip zote za Goma imene za linganisha, tukikamata kuko chanson moja hivi ya Jola, ile nyimbo balifanyia kabisa clip ya danger. Hii hapa récent, mimi sikumbuke jina titre ya chanson bien.
Nishakulewa.
Hapana, nishakulewa ya après nishakulewa. Chanson moja hivi alifanya na dada moja hivi. Chanson tu ya bien, ukiona clip kama ndio unasema no. Akili iko hapa. Nzo clip moja mimi naweza jamais ya mgoma, ça va. Bengine bajikaze tu, baendeleshe kutumika ile effort kwa fasi négligé, mais batumike tena parce que mu idéologie ya gisi mimi napenda nitumike. Sa unaona clip unaweza jamais bon ça va, couleur poa.
Donc maki Goma hakuna clip. Wenjo kuna clip tu Goma.
Bon, pale itakuwa ni umimi tena sana ile question yako usiipengamishe mu buchonganishi kwa kila mtu anatapa vyake. Clip zangu Kinyama.
Kinyama. Zinaua.
Ah, basi.
HK Wood.
Yo maniga.
It is what it is.
Hapa sio mitaa, hapa tuko studio.
Alors, HK Wood, Kutokana na kazi zako zinafanya leo, nini nyuko natarishia bafani yako benye banakufataka kila siku na kila leo?
Kutokana na kazi déjà sijionake sana régionalement. Mimi naweza penda kazi yangu ianze tokea Marekani, kisha huku njo baisikie. Kazi zenye niko natayarisha, niko na chanson zenye niko najivunia. Kila mtu anatoka mu studio, so nasikia prod mu studio, nasema hey, nimeua hii. Bon, conviction ni ya kwanza wewe, na sasa unasikilisha shabiki moja mbili tatu wala équipe wanakwambia no, hii tufo tutie ako mkazo plutôt. Mais non, kazi niko na batayarishia, c'est que je sais très bien que munajua que mimi nafanya cinéma. À part cinéma, munajua que niko photographe. Si sitasema niko photographe wa kwanza, mais en tout cas mwa 5 premiers ba photographe sikosaki. Sio kwa kujitapa, sio kwa kuuza pa preset, hapana. Akili.
Donc à part musique unafaa aussi photographie.
Baba, si mimi njo Congollywood.
Maka njo wenjo wa kwanza na mphotography mvile ya Goma.
Les reliefs de la peinture, siseme niko wa kwanza parmi les cinq premiers. En tout cas kila mwana anijua na kila mwana anaona kazi yangu, nikisema niko wa kwanza ndashitapa, iko bien. Inomba aussi kuweza kubali kazi za wengine, mais parmi les cinq premiers, ouais.
Ya mu photographie.
Ndio.
Na muziki?
Mu muziki iko sasa ya kuwa fasi kwanza, parce que bakiinvite ba artiste, mimi naonaka iko saa banasawa jina yangu kama mimi na existe, mais niko na foncer pour que niweze wapatia, niweze shangaza wenye banaweza négliger le côté ya musique. Donc mu musique en tout cas sitasema nijiclasse kwanza sai mu ba artiste niko kama wapi, non non, mais yenye niko najikaza, niko napenda ni créer aussi, niko napenda jina ya Wood, Hk Wood Mundule. Mwenye alikuwa anaisikia Congollywood mu photo na Mundule, sasa atasikia comprendre que huyu bro iko déterminé.
Alors tukaendelea, tuko nenda tunakutanisha niko napitikana mvile yetu ya Goma. Donc mnajiabonner ku Dayone Media kila siku na kila leo mtakuwa mko napata vitu ya mzuri viko nda vinakuya. Tuko Goma tunakutanisha na niko napitikana. Alors Hk Wood, sijue unaweza kachanga musique na photographie.
Mimi nawaza question tena ushaniuliza, mimi ndapima irépondre. Nisikuweza mimi nataenda mbali na swali unauliza. Kuweza combiner les tout iko naanza ni kuya un peu ngufu parce que mbele ulikuwa unakutana musicalement nilikuwa si yakuwa na ka audience ka kunijua, mais kwa sasa depuis wanipigie rutambi, niko naona ka mabadiliko. Alors plus audience inakuwa mingi, plus wakukuzogelea wanakuwa ba mingi, kama utapenda utumike naye hiki juu ya kale ka kitu wakuone tu mlitumika pamoja naye. Alors inaacha kazi zinakuwa zenye sitakuwa nakuwa naweza répondre à temps réel. Soit utaweza nitumia message uko na besoin ya mafoto kesho, juu ya message ni za mingi, ndakijibia soit après 2 jours na urgence ya kazi ishapita. Mais niko najirattraper déjà avec l'équipe, tuko tunaessayer un peu kutafuta solution kwa ile problème. Donc ba client côté photo, donc musihésite, mwenye na besoin ya kutucontacter pour que tumfanyie kazi, que ça soit côté vidéo, que ça soit côté photo, on a toute une équipe en tout cas. Siko mi peke, niko na 35, niko na Grass Cas Films, niko na RD Creative. En tout cas équipe iko nenda na komala polepole parce que umoja ni nguvu. Donc ukishitumainia wewe peke nafika fasi moja hivyo unakwama, mais ukijiambia no, acha kwanza ni essayer, tuchange kwa force tuone kwenye tutafikishia ine mumie, niko nashipatia ile courage ya kujiambia no, kesho itakuwa tena mie kuzidia gisi nilikuwa jana. Ça on peut ça. Donc combinaison ya musique na photo, déjà musique ni kazi ya part, photo ni kazi ya part, mais vyote ni vya mu studio. Donc wakati yangu yote mimi naipitishia mu studio, voir ndio maana haiwezi kuwa ngufu mkujirattraper par rapport à umaarufu yenye kunenda nakuwa.
Eh bien, tuko nda tunakutanisha na nini kuna pitikana, tuko presque à la fin de notre entretien avec Hk Wood. Sijue message gani unapatia wafani yako wanakufuata kila siku na kila leo, mais aussi na unabaimbia parce que pako unapenda basikie live a cappella yako ikutoka kwa msanii mwanafanya poa Hk Wood.
Message ya kupatia bafana neke musituachilie shibote, hatuna nguvu moya. Kuko mwiko nakia na nguvu ya famille banamusapoti, kuko mwanakia na nguvu za mashabiki, kuko mwanakia tu wanamtia ko franga munamusikia. Bon, shebenye atu yatiliwa ko franga mutone yako na shi parce que mwenye bafan ndo muko babose yetu.
Mwatajisikia mwenye anakutana iko na uwezo déjà ya kupenda tusapoti, apite aone kwanza vile tunafanya kazi. Hawezi saidia mtu kadiri ya uwezo yenye yeye peke haizi shindwa jisaidia ndani. Ukiona kazi iko yulu ya gisi unaweza saidia, tusaidie. Ukiona uwezo iko down, unatupatia tu shauri wala pendekezo tu, na tunawapenda sana, muendelee kutusapoti, msituache tuanguke, paske vitushatia ndani ni ya kuwafurahisha, na tukisema tuanze bafurahisha sha tena tuache, seke itakuwa ni kulashe.
Paske nyimbo.
Oh, ouais. Nyimbo yenye iko kama nishaimba tena sikumbuki.
Imba tu.
Samwa shinjwa tujwake kulomba lomba, samwa shinjwa tujwake kudéranger, samwa tunakwaka na boga boga, sa vile shitu kwito si décrocher, bikiwezekana tutacheka na shie, na bikikatala tutapima tena, hatuwezi kushindana na nyie, nyibe muko bien, nyi wenye mafalanga.
Nikatale viti.
Ça dit ceci, donc nyie muko bien, muko na pesa, shi hatu yakuwa na kitu. Donc ukiona niko wa chini par rapport wako, siko ye si ya kufikia kwa hizi me siku tona na kwa yule mako hiyo ziliongezeka tu, na ibako nazo wakizitia kushie gisu na maliza sema hapa itakufaa poa. Nyimbo niko na tia koro sana, watu peut-être wachunge na mikono mbili. Bon, selon mie, parce que kila mtu anakuwa na masikio yake. Mais nyimbo yenye niko nasikia tena na tena na tena na tena, najambia hii kama haiko hii manake.
Nyimbo gani?
Kusanza mingi, kuko Bolingo, kuko Bella, kuko Say My Name.
Hiyo utapenda bro.
Okay. You are my Bella, Bella, Bella. You are my Bella. Nakupenda tena na tena. Wendo yangu umbrella. You, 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 you. You, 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 you. You, you. Wendo yangu umbrella. You, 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 you. You, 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 you. You, you.
Wote.
Twende mbala mbala, opesinga mwinda, machozi unanivuta. Toi et moi ou rien, t'es même fait du bien. Unanipa zaidi ya supu, njoo nibusu tena, mipeke tunawe, mpaka wewe, mpaka wewe bro, ah, sio wewe.
It is what it is. Mpaka weye tuenda tunakutanisha ni kwa pitikana mu ville yetu ya Goma avec Day Media. Nous disons merci. Tunaenda tunakutanisha nini kwa pitikana. Hk Wood, Day Media vous dit merci.
Merci.
Merci. Abonnez-vous.